Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala nabiyyihi wa mustafa wa alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahu wa ba'd. Anapokea al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim kutoka kwa Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama asema, ma min muslimin, hakuna muislamu yeyote, yaghrisu gharsan au yazra'u zar'an, anayepanda miche ama kupanda mbegu kwa maana ya kupanda mimea, fayaakulu minhu tairun au insanun au bahimatun, akala kupitia katika mimea kama ile ndege ama mwanadamu ama mnyama, illa kana lahu bihi sadaqa, isipokuwa kwa kufanya hivyo huandikiwa ya kuwa amefanya ama ametoa sadaqa. Ndugu yangu Muislamu, Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi kama hii anatuhimiza juu ya masala ya kuiimarisha ardhi kwa lengo la kufaidika wale walioko ndani yake sasa hivi ama kizazi kitakachokuja baadaye katika ndege, wanyama na hata wanadamu. Ujumbe kwa yule ambaye kwamba anasikiliza daiman anadai ya kuwa hawezi kuchimba kisima ama kujenga msikiti ama kujenga madarasa ama kuifanya sadaka yoyote ile nyingine inahitajia fedha ama mali, basi hili la kupanda mimea lisikupite ndugu yangu Muislamu. Wa sallallahu wasallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama, walhamdulillahi rabbil alamin.